You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mfululizo wa mchekeshaji Eric Omondi kutokea nchini Kenya kukamatwa tena ndani ya muda mfupi sana, ndani ya miezi miwili tu. Mwezi Februari tarehe 21 alikamatwa na wenzake kwa kufanya maandamano nje ya bunge, lakini pia mwezi March tarehe mosi akakamatwa kwa mara nyingine kwa kufanya mobilization kwa kuwataka watu kujumuika naye sehemu itwayo City Stadium. Na hii leo masaa kadhaa kuna video ambazo zilikuwa zikimuonesha mchekeshaji huyu akiwa anasukuma mkokoteni, yani anavuta mkokoteni ambao ni kama una makabrasha, una makaratasi kwa ndani na kwa juu, akiwa na bango linalosomeka State House Express Vs, na kuwa alikuwa anafanya maandamano mwenyewe kuelekea kwenye ikulu ya nchini Kenya. Na video hii ilikuwa ikimuonesha akilalamika kuna sehemu alikuwa amekutana na jam. Sasa taarifa mpya kupitia video ambazo zimekuwa shared na SPM BUZZ Kenya zimethibitisha wazi kuwa mchekeshaji Eric Omondi kwa mara nyingine amekamatwa kabla hata hajafika kwenye ikulu ya Kenya. Utakumbuka msanii huyo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao tunaweza kusema wana ushawishi kwa nchini Kenya, ambao walikuwa wakipinga uhali wa maisha kwa nchini Kenya, kitu ambacho pia hata kwa sasa chama pinzani pia tumemwona kiongozi mwenyewe Raila Odinga pamoja na wananchi wamekuwa wakikifanya, na hata taarifa za jana tuliona jinsi ambavyo wananchi waliandamana na kuvamia shamba la rais wa Kenya, kukata miti, kuondoka na wanyama wafugao. Lakini haijaishia hapo, pia tuliona jioni taarifa zilizolionyesha shamba hilo lilikuwa limechoma moto na kuteketea vibaya sana. So Eric Omondi amekamatwa tena kwa mara nyingine. Tazama video hizi na kisha shusha comment yako. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.